Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani bwana. Mapambano yamekuwa ni ya moto mno. Israel na Hezbollah zafanya mashambulizi ya kujibizana huku mvutano ukizidi kupamba moto, yaani imekuwa ni balaa kubwa. Israel inasema imefanya mashambulizi ya anga dhidi ya kile ilichosema ni jengo linalofanana kama la kijeshi linalotumiwa na kundi la waasi la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema kuwa watu wanne waliuawa katika shambulio hilo katika mji wa Mayfadoun, karibu kilomita 30 kutoka mpaka wa Israel. Vyanzo vya usalama vililiambia shirika la habari la AFP kwamba watu hao wanne walikuwa wapiganaji wa Hezbollah. Katika jibu za hili, kundi hilo lilianzisha mashambulizi ya ndege ambazo hazina rubani kwenye miji ya kaskazini mwa Israel na kuwajeruhi watu wawili. Lakini nikukumbushe tu kwamba hii inakuja huku kukiwa na mvutano ambao unaongezeka kati ya Israel na Hezbollah na Iran ambayo inaunga mkono kundi la Hezbollah. Wiki iliyopita shambulio la anga la Israel lilimuua kamanda mwandamizi wa Hezbollah Fuad Shukri katika kitongoji cha kusini mwa mji mkuu wa Lebanon, Beirut, katika kile maafisa wa Israel walichokiita kutokomeza kwa kutegemea habari za kijasusi. Maafisa wa Israel wanasema Shukri alihusika na shambulio la roketi katika eneo la milima ya Golan inayokaliwa na Israel mwezi uliopita na kuua watoto 12 ambao walikuwa wapo katika uwanja wa mpira. Hezbollah imekanusha kuhusika na shambulio hilo. Lakini saa chache baada ya Shukri kuuawa, kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliuawa katika mji mkuu wa Iran, Tehran. Iran ililaumu Israel kwa shambulio hilo. Hezbollah na Iran zimeapa kulipiza kisasi juu ya vifo hivyo na hivyo kuzua hofu kwamba mapigano ya kujibizana yanaweza kuchochea mzozo mkubwa zaidi kwa wa kikanda. Nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani zimewataka raia kuondoka Lebanon haraka iwezekanavyo. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo alisema Jumanne kwamba alikuwa anafanya kazi kuhakikisha kuwa Hezbollah haisababishi ongezeko kubwa la jibu lake kutokana na kifo cha Fuad Shukri. Shambulio la Israel dhidi ya Mayfadoun lilitekelezwa na ndege za kivita na liliongozwa na mashirika ya kijasusi, jeshi la ulinzi la Israel lilisema katika taarifa iliyotumwa kwenye mitandao ya kijamii. Kujibu, Hezbollah ilifyatua kile ilichokiita kundi la ndege ambazo hazina rubani dhidi ya Israel na kuwajeruhi watu wawili katika mji wa kaskazini wa Mazla, lakini chanzo katika kundi hilo kililiambia shirika la habari la Reuters kwamba shambulio hilo halikuwa sehemu ya majibu yake kwa kifo cha Shukri. Rais wa Marekani Joe Biden alikutana na timu yake juu ya usalama wa taifa siku ya Jumatatu, huku wasiwasi wa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel ukizidi kuongezeka. Mengi zaidi na kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi, tutaendelea kukuhabarisha taarifa zote kuhusu mizozo hii mikubwa duniani. Lakini nipende kukusisitiza, maoni yako ni muhimu katika kila taarifa ambayo tunakusogezea. Kubwa zaidi, nini maoni yako na mtazamo wako mizozo hii mikubwa duniani na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kwa chochote kile ambacho ungependa wadau wakifahamu, hata sisi tukifahamu pia ambacho unahisi hatukifahamu. Kwenye comment section ndipo sehemu pekee pa wewe kuandika yote ambayo unayafahamu, lakini pia kutoa maoni kwa kile ambacho umekisikia.